Wakazi wa wadi ya Wabera gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kumpongeza MCA wa eneo hilo Salesio Kiambi kwa kuongoza zoezi la kutoa msaada wa viti na blanketi kwa wananchi eneo hilo, wakisema hii ni hatua nzuri ya kukumbuka wananchi waliomchagua, wakiongeza kuwa ameonyesha uongozi unaofaa.
Kwa majina ni Frida Makena. Mimi niko katika area ya Mwangaza. Nashukuru sana Bwana Kiambi, our MCA, kwa kuja mahala hapa, kwa maana tunamhitaji kwa mambo mengi sana. Na Kiambi wakati tunamuita hata tukiwa na maombolezi kwetu anatusupport. Sisi tunasema Kiambi two term kwa sababu ile kitu ametufanyia hapa Mwangaza, hatukuwa tunakaa kwa nyumba, tulikuwa tunakaa nje tukipiga nduru. Lakini kwa saa hii tuko na amani. Haya, kikundi yetu nayo inaitwa Maendeleo. Sisi tuko watu 20, tumekuwa pamoja tukishirikiana, alafu tukitoa savings zetu tukikopesha huyu na huyu. Mimi ni vice chair lady kwa hiyo kikundi. Nashukuru Kiambi kwa kile ambao amepata kutuletea siku ya leo.
Mbele yenu ni Sialende ya Wanaruona Group. Hii group inaitwa Wanaruona. Vikundi kama tuseme saa hii nimesema nimeanzisha hiyo group yangu ikiwa 37, mpaka saa hii tumebaki watu 22. Kuna wale wamejilemewa wako nyumbani na hawana kitu kabisa. Wengine wamekufa. Unajua mashinda yanafanya hata kifo ya mapema. Lakini tukiwa vile tunang'ang'ana na Kiambi wetu ametuletea kama niyo blanketi, ni vizuri kwa sababu kuna yule hata hana blanketi na unaamuka asubuhi anaoga, unakutana na yeye unaona ako sawa. Alafu viti naye tunaomba tupatiwe at least viti imetosha na tent. Tunaomba honorable kwa heshima, tukipata hiyo at least tunakondeza. Tukikondeza hiyo viti italetea watoto wetu faida, kwa sababu tutapata kitu na tuweze kusaidia watoto wetu.
Kiambi tuko na yeye, tuko nyuma yake, ametufanyia maendeleo mengi hapa. Alituwekea hata hii barabara wakati ya zamani, akatuwekea mara kutoka tauni mpaka kuenda Mwangaza, hata pikipiki ilikuwa ikienda, lakini saa hii ndio tuna support yeye awe mbele yetu kulingana na maendeleo ametufanyia. Kwa hivyo Kiambi ametuletea maendeleo wakiwa na gavana yule ako saa hii Bwana Kayole, tuko pamoja na yeye. Tunataka yule anatuletea maendeleo, hatutaki mtu akuja kutupigisha mdomo. Kitu ikikuja kama ni pesa, wakituletea pesa tukule, lakini tujue mtu yetu ya zamani ndio tunaendelea naye.
Kama Kiambi.
Kama Kiambi tunataka kuendelea na yeye sababu yeye ndio mtu wetu wa kwanza na ndio mzee wetu wa area hii. Kwa hivyo tunataka Kiambi aendelee kama vile tuna support yeye. Maendeleo ile ametufanyia kutuwekea mwaramu kwa hii barabara zetu, isipokuwa tu kidogo kidogo inabakia, lakini hiyo unajua atatengeneza wakati tunaendelea.
Pengine ni shida.
Kitu tungetaka hapa ni tupewe barua seti za kumiliki maploti yetu, ndio tusiwe na mashinda mingi, sababu mtu anatoka huko anakuja anasema hii ploti ni yake na sio yake, anatuletea makesi na sisi tumemaliza makesi. Mwangaza hatuna kesi na tutaki makesi, tunataka kila mtu aendelee pahali yake. Kwa hivyo tunataka Kiambi usapoti gavana atuletee taito yetu, ndio tuwe tunaendelea vile tunaendelea, na ndio tuweze kusaidia mafamilia zetu. Kitu ingine ni njaa, sababu saa hii kuko na njaa mingi, kuko na ukame. Kiambi umwambie sisi tuko na njaa, sababu hatuwezi hata watoto wa shule hatuwezi kusomesha saa hii, tunashinda. Watoto wanashinda kwa barabara siku hizi wakifunguzwa na mwalimu kwa barabara. Ukienda kwa barabara hata saa hii wako kwa barabara na hatujui ni nini inaendelea. Kila mtoto anafunguzwa kwa pesa ya shule, sababu mzazi hana pesa. Tunaenda kuosha manguo huko kwa watu wetu wa majirani wetu wa mama wa Borona huko, ama watu wale wako na tupesa kidogo, ndio wanatusaidia. Tukipata kitu kidogo tunakuja tunanunua unga nyumbani na tunakosa ile ya fee.
Asante. Asante. Acha huyu mzee amalizie.
Jina mimi naitwa Agnes Izuru. Hakuna mengine ya kuongeza.
Maana tangu tumewekewa hii mheshimiwa yetu, tulikuwa hata wengine bogangi, hata bakulangi. Siku hizi tunatoka hata kwa barabara tunaonekana. Sasa tunasema ni two term. Hakuna ile mimi nitaongezea ingine. Hiyo tu tumwamuse na juu, hata wasoso bale bako nyumbani bale banaweza kukuja hapa. Banajua tu ako leo na batabikilikiwa ni ripoti yao.
Kwa jina naitwa John Tabari, mkaaji wa Mwangaza na pia ni kiongozi wa Njuri Ncheke kama chairman. Ile kitu ningetaka kusema, kwanza namshukuru Mheshimiwa Kiambi kwa kuangalia wamama, akawakumbuka na blanketi na viti, kumaanisha ni kiongozi ako na maendeleo. Ya pili ile nitasupport kidogo ni hawa vijana wanapiga Mheshimiwa Kiambi, wanasema wasee waende huko assembly. Hakuna vita, hakuna kubeba mizigo. Huko ni kutetea mwananchi na mdomo peke yake. Uwe kijana uwe mzee, huko ni kuteta. Unaweza kuwa kijana uwe una maono. Ya tatu, nikikanusha speech ambayo ilitolewa na mmoja wa kijana ambaye anaitwa Kirinya na ni kiongozi pia wa youth na tunamtambua, ambaye anasema Mheshimiwa Kiambi afanyi maendeleo, eti yeye anaona gavana hana hatia yoyote, ameashiria pesa, Kiambi ndio afanyi kazi. Na Kirinya anajua MCA ni oversight, mpaka pesa itoke kwa gavana ndio ikuje kwa MCA ndio ifanye maendeleo. Kama itoki kwa ofisi ya gavana, mheshimiwa hana pesa ya kufanya kazi. Wakati Kirinya anasimama mbele ya media na anasema na mstumu Kiambi miaka 4, wacha niambie Kirinya kama hajawahi soma arudi shule mara ya pili ndio ajue oversight ni kusema nini. Si kumaanisha mheshimiwa ako na pesa. Juzi nyinyi mnajua siku karibu siku imepita, mheshimiwa walikuwa wamekosana na governor sababu ya maendeleo. Kama jamii ya Wameru tukaketi tukaona wacha MCA wetu Mheshimiwa Kiambi arudi kwa serikali ili tupate maendeleo, na wakarundi wakaindiwa maendeleo ya uongo. Wacha niseme kwa Mheshimiwa Nguyo ambaye ndio gavana yetu. Tafadhali Mheshimiwa Nguyo, sisi tunakupenda, tulikupea kura kama jamii ya Wameru 90%. Leta maendeleo kwa Wabera ama leta maendeleo kwa jamii ya Wameru, ili mheshimiwa yetu aache kutusiwa na vijana barabarani akiambiwa hajafanya kazi. Mheshimiwa, tunakuomba Mheshimiwa gavana, kama hakutuaindia uongo, ndio sisi tusikuaindie uongo, tukwambie ni two term, tuletee maendeleo. Ukileta maendeleo Mheshimiwa Nguyo utakuwa two term, na Kiambi pia atakuwa two term.
Na naitwa Samuel Olethera. Kiambi kama anaingia pale, tunataka maono yake aliyo nayo, hatutaki kuenda kuwa na ujana. Vile vile Kiambi hata yeye mwenyewe ameseka. Saa hii tunataka kumrudisha aweke maendeleo yote ile alikuwa amewachilia. Hata yeye ako na ruhusa kusema huyu kijana aingie bandala yangu. Si akatai. Sema tu tam. Mupende, wapende wacha wakose kupenda, Kiambi ni tuta. Tuta. Kwa hivyo barabara tunaomba gavana. Ukweli mimi nilikuwa Nairobi, tukuwa hata na Mheshimiwa Kiambi, aliahidi hizo barabara, hata akaendi meno yangu akasema tanipa, hata leo naitisa gavana hiyo meno. Tunaelewana? Niliahidiwa na akaniambia atanipatia. Ya pili alipeana hata kazi zingine tumeongojea, lakini kwa ajili ya udhaifu ya mambo hapa na pale, serikali ikawa imeyumba yumba yake. Bahati mzuri sasa imeshikana na yoyote tumeahidiwa, mimi najua ya kwamba itarudi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.